Ligi kuu ya NBC Premier League nchini Tanzania imeweza kuendelea siku ya leo kwa michezo kadhaa, ambapo miongoni mwa michezo ambayo ilikuwa ikifuatiliwa sana ni mchezo wa Young Africans Sports Club, ambapo walikuwa wakialika kikosi cha Geita Gold katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Mchezo umeweza kumalizika ambapo Young Africans wananchi umeweza kushinda kwa goli 3-1. Mapema kabisa Elias Maguri ndiye ambaye aliweza kuitanguliza Geita Gold FC, lakini Kennedy Musonda dakika 49 mapema kabisa kipindi cha pili ndiye ambaye aliweza kusawazisha goli la Geita Gold akiwasawazishia Young Africans kufanya ubao uwe 1-1. Clement Mzize dakika 50 akiwafanya wananchi watangulie kwa goli 2-1, lakini Jesus Moloko akiweza kupigilia msumari wa mwisho wa moto dakika ya 70 ya mchezo mpaka mchezo unamalizika 3-1. Young Africans anaendelea kutisha kileleni mwa ligi ya soka ya NBC. Privaldinho anasemaje mara baada ya ushindi wa Young Africans Sports Club ambao wameupata leo dhidi ya kikosi hichi cha Geita? Anasema najua ushindi wa leo umewaumiza wengi sana, kwa sababu kipindi cha kwanza Geita wamecheza vizuri sana na matumaini yalikuwa makubwa. Dhambi kubwa mliofanya ni kusahau kuwa benchi kuna Nabi na Kaze, wamekuja na game plan nyingine hujawahi kuona. Tunajivunia sana uwepo wao. Mambo yako namna hiyo, akiweza kuandika Privaldinho kwenye ukurasa wake wa Twitter. Una maoni gani juu ya ushindi ambao wameupata Young Africans? Ubingwa huu hapa ama vipi? Hakikisha unaandika comment yako, subscribe kama bado hujafanya hivyo.